Zaidi ya habari.
Kalala Mayele ameendelea kuonyesha ubora wake katika timu mpya ambayo ameenda kuichezea kwa kufunga bao 3 akisaidia kuipa ushindi timu yake ambayo imeshinda mabao 7-0. Sasa tukija kwenye uchambuzi kidogo, nini tunaongelea maana ya kumuuza mchezaji? Kumuuza mchezaji mimi naweza kusema sio kwamba unatakiwa umuuze akiwa ameshuka viwango to the point kwamba hata akienda kule anatamani sasa kurudi kwenye timu aliyotoka. Sasa ile kufika huko Pyramids, Mayele ameonyesha ubora wake na kufunga hizo bao 3-0, na tukija kwenye kusema kwamba Yanga hawajafanya makosa kumuuza Mayele. Wamemuuza katika ubora, lakini pia anazidi kufanya vizuri huko aliko. So far so good. Mayele atazidi kuwa mchezaji mzuri kweli kweli kwa kutokea, na atazidi kupanda vilabu baada ya vilabu, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo mashabiki wa Fiston Kalala Mayele, mashabiki wa Yanga ambao hatumdai chochote kile Fiston Mayele, basi tuendelee kumshabikia, tuendelee kumpa hongera zake. Unaweza kumpa hongera kwa namna moja ama nyingine ile. Ila habari nyingine bana ni kuhusiana na Haaland. Haaland kuchezea huko kutoka Manchester City. Kwa mara nyingine tena Haaland amepokea tuzo, na hii ni tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA. Mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA. Mshambuliaji wa Manchester City Haaland ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA 2022 2023 akiwashinda Lionel Messi pamoja na Kevin De Bruyne aliyokuwa nao kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo Haaland anaonyesha kwamba yeye bado anabakia kuwa shetani wa mpira. Na hii ni tuzo ya pili kwa huyu mshikaji Haaland ndani ya wiki moja baada ya kutunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa chama cha wanasoka wa kulipwa yani PFA, akifanya hivyo kwenye msimu wake wa kwanza ndani ya Manchester City. Sasa Haaland amekuwa mchezaji bora kweli kweli na mpaka sasa hivi ameshinda tuzo 3 akiwa huko Manchester City. So far ndo kwanza ana umri mdogo, watu wanazidi kumfananisha kwamba huyu Haaland inawezekana atakuwa ni Cristiano Ronaldo au atakuwa ni Lionel Messi au atakuwa ni Lionel Messi plus Cristiano Ronaldo. Umeshaelewa hapo nini kinakuja kutokea? Maana yake rekodi yake ni nzuri katika ufungaji wa mabao. Haaland yuko vizuri. Msimu uliopita tuliona kwenye UEFA alikuwa ni mchezaji aliyefunga mabao mengi kuliko wote. Ni yeye mwenyewe ambaye alivunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa miaka kama 30 na kitu nyuma. Kwa hiyo Haaland anakuja kutuonyesha kwamba ana uwezo na ana ubora zaidi, na Manchester City hawajafanya makosa kuto kumuuza Haaland. Lakini madau bado yako kibao, yani anakuja kwamba aise, tunamtaka huyu mtoto, tunamtaka huyu mtoto. Haaland bado mtoto mdogo sana sana. Sasa tuangalie kwamba mambo gani ambayo Haaland anaendelea kuzidi kuyaleta. Na kufikia hapa basi mimi nakuwa nimetamatisha habari za burudani, habari za michezo, lakini habari za uchumi na siasa kama ambavyo tulikuwa tumeanza na morning brainstorming siku ya leo. Naendelea kushukuru wewe mtazamaji wa nPoint ambao unatenga muda wako unakuwa pamoja na sisi, unafuatilia ABCDs, tunaangalia habari za magazeti, tunakupa story zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana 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 wewe na familia yako, bila kusahau man behind the camera, lakini technician wetu anaitwa Sam Switcher bana. Huyu mshikaji bila yeye sisi hatuonekani humu ndani. Anyway, nilikuwa naye Mbonea Daniel, mimi hapa ni VJ. Mpaka Jumatatu tunaonana hapa kwa ajili ya morning brainstorming. Have a nice weekend.